Team Sisi kwa Sisi, we can do this. Hello, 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 my good people. Welcome back again to Daily Trends with Cyntah. If you are new here, tafadhali like the video, subscribe, and don't forget to turn on the notification bell. Ndio kila time nikipost video, YouTube atakutumia notification and utakuwa wa kwanza kuwatch my videos. We are at 309 subscribers. My 309 subscribers, nawapenda sana, nawapenda sana. Thank you so much for the support. Tuendelee kuwatch, tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare. Road to 500 subscribers. So guys, right now, mnajua what happened to Albert Ojwang, the guy mwenye aliuliwa na mapolisi wenye walimkujia pale nyumbani Homa Bay, and that time alikuwa amekuja kuvisit the wife because alikuwa amejifungua, like mtoto alikuwa 3 months old, so ni ile tu. And I remember that Albert was a teacher, so maybe alipata ile like on a weekend akasema acha nikimbie nyumbani. So that day vile babake alikuwa na explain, alikuwa anasema that walikuwa tu anakula lunch and then akona two motorbikes zikafika pale, wakamwambia that wanataka kijana yake, sijui ametusiana, and inasemekana kwa that it was a ni post alipost pale kwa X, and ilikuwa ametusi mkubwa sijui wa mapolisi and all that. So wakamchukua, na you know kama mzazi, and right now mnajua our country kwenye kuko mtu tu akienda hivi ni hivyo, anaenda anapotea. So babake akapanda gari kutoka Homa Bay mpaka Nairobi. Kufika kule anaambiwa that Albert is no more. What a shock. Sasa watu walikuwa wanajiuliza Albert alifanya nini? Alitoka nyumbani akiwa mzima. What happened? Ati alijigongesha kwa ukuta za sela. Kitu hata it makes sense. Mapolisi tu ndo waliua nani? Albert. Imagine that's our country Kenya right now, hivyo ndo kuko. So vile kulienda hivyo, and najua right now watu wana push for justice ya Albert, and we pray that justice will prevail, because alikufa kifo ya uchungu sana, very painful death. He was tortured. Hata hiyo story mimi sitaki kuisikia, nikiimagine that he was just the only son of that mzee. No sister, no brother. Oh my God. Right now ameacha nyuma mtoto. But anyway, I hope that kid will grow na atajua that babake alikufa. He died as a hero fighting. Anyway, so after that, watu walitag sana Eric Omondi. Unajua that Eric Omondi anakuanga na this initiative ama ni foundation hii ya Sisi kwa Sisi, like maybe mtu akiwa na shida, like kama ni maorphans hawana school fees, watu wanachanga and then watoto wanaenda shule. So wakamtag sana juu walikuwa wanaona this kid and this dad watatoa wapi pesa ya kulay Albert to rest wapi? And pia huyu mtoto ana grow, ana baba, baba sasa amebaki kuwa babu yake, so wakaona it's right kutag pia Eric akuja come through wa support the baba ya Albert. So hivyo ndo alifanya, and we thank God Eric alisikia kilio chao wa Kenya akakuja, and I hope kila kitu ita turn out kukuwa best, watu watamsaidia aweze kuzika mtoto wake, and pia the remaining amount ndio itasaidia kulea ule mtoto, cause the kid is very young, na mnajua mtoto akiwa mdogo everything, diaper, what what, chakula, maziwa, it's a lot. Now the dad was a breadwinner kwa hiyo familia yote, is no more, so kuna shida, but Eric ame come through, and pia God aendelee kubless Eric kabisa. May God bless Eric, endelee pia kusupport watu. By the way, Eric Obinna, Demo Facebook wanafanya kitu the same ya kusaidia, and that's good. So.
So guys, let's come through for that mzee. Najua ni uchungu sana, and may Albert's soul rest in peace. Wacha justice ipatikane, wenye walimuua pia wacha pia wa face the law. Yes. Yeah, so guys, I think that is it for this video. Let me know what you think down in the comments section. Turn on the notification bell, guys, and tupatane kwa the next one. Drop comment hapo chini kama bado huja subscribe, subscribe and usikose ku like the video. Road to 500 subs. Yeah, so guys, let me know what you think. Hiyo kifo ya Albert ilikupain? Mi ilinipain nikiimagine he was the only kid. The only kid peke yake. No sister, no brother. Hebu let me know what you felt after kufikiwa na hizo news. Kitu ilinihit sana ni vile huyo mzee alisema hana sister na hana brother, so amebaki kama hana mtoto. It's painful. Let me know.